Being done, much has been achieved. Project 254.
Tiba ventilator ilianza mwezi wa Aprili ambapo rais alitangaza ugonjwa wa corona kuwa umefika Kenya.
Tunachukua sampuli za COVID-19, lazima tuwe na hii media inaitwa viral transport media.
Tunashukuru President kwa kutake initiative ya kuweza kukumbuka vijiji kama hizi.
Haya! Mtumishi! Ni wewe?
Ni mimi.
Ulitoa wapi pikipiki?
Mlidhani sitaomoka? Ni yako. Hii nduthi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit.
Quickbit?
Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder.
399 shillings.
Quickbit shilingi moja unaweza nunua fridge. Shilingi 2 unaweza nunua microwave. Shilingi 5 unaweza nunua hata gari.
So tupeleke huko hata
Mtu aendi huko.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Nam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo tumekuandalia wewe nususi ya mambo kama ilivyotukia kutoka kila pembe ya dunia, zikiwemo taarifa za spoti, biashara na vilevile jinsi magatuzi yanavyotengeneza ama yanavyoangazia chamko la COVID-19. Mtazamaji, pia hii leo ni siku muhimu ambapo tunawasherehekea wanaume kote ulimwenguni. Kwa hivyo basi tunawatakia heri, na kwa hayo mtazamaji, tupate vidokezo. Waziri Magoha akariri kuwa wanafunzi wasiokuwa na karo wasifukuzwe shuleni. Zaidi ya watu 1,000 waambukizwa ugonjwa wa COVID-19 baada ya sampuli 10,000 kupimwa. Na mazishi yaliyekuwa mbunge wa Matungu Justice Murunga yasitishwa, mwanamke mmoja akifika mahakamani kudai ahusishwe kwenye mipango ya maziko. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Ondigo. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 at Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukianza ni kwa mikakati ya serikali ya kuboresha matibabu ya kiakili humo nchini imepigwa jeki na uzinduzi wa bodi mpya ya kusimamia hospitali ya Mathari ambayo imejukumiwa kugeuza hospitali hiyo kuwa kielelezo cha matibabu bora ya kiakili, mafunzo na utafiti. Akiongea alipozindua bodi hiyo inayoongozwa na Profesa Lukoye Atwoli, Waziri Mutahi Kagwe alikiri kwamba huduma za afya ya kiakili hazijaimarishwa ipasavyo tangu nchi hii ilipopata uhuru, lakini sasa mambo yanaelekea kubadilika.
Katika utambuzi kwamba mtu mmoja kati ya watu 10 humu nchini ana matatizo ya kiakili, Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake kuhusu hali ya taifa wiki iliyopita alitoa agizo la kuzinduliwa hospitali ya kisasa ya kitaifa ya kutoa huduma za afya ya kiakili kwa kupandisha hadhi hospitali ya Mathari kuwa ya kitaifa ya kutoa mafunzo na huduma maalum za matibabu. Ili kuwafikia lengo hili, hospitali hiyo imezindua bodi yake ya kwanza ya wasimamizi kwenye hafla iliyoongozwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe.
We mark the beginning of a new relationship in our society, in a sense. The relationship between those of us who are mentally challenged or those mentally challenged, and the disconnect that has been there in the past is what we want to close.
Chini ya uwenyekiti wa Profesa Lukoye Atwoli, bodi hiyo imejukumiwa kuimarisha hadhi ya hospitali hiyo na kubadili fikra duni miongoni mwa Wakenya kuhusu maradhi ya matatizo ya kiakili. Waziri Kagwe aliitaka bodi hiyo kuazimia kuimarisha huduma za afya ya kiakili, akisikitika kwamba ni kaunti 15 pekee ambazo zina hospitali kama hiyo na hospitali hizo pia zimo katika hali duni.
And we must be honest with ourselves that over many years we have let down those of our society members who are mentally challenged, all the way from being hidden in homes, mistreated in institutions, ignored by society, stigmatized in a manner that is not befitting of human treatment.
I can see that we have an extremely strong team, and you will be able to chart the way through to make this thing happen. We have a premier mental institution in the region that everybody looks to. And I can't end my speech without talking about my passion, which is to promote research in this field so that it becomes not only a referral hospital, but also a specialist research hospital on issues mental.
The sky is the limit for us if we work together. Our assurance is that in terms of support from the ministry, you can count on us.
Maoni sawa na hayo yalitolewa na mwenyekiti wa bodi hiyo mpya, huku akitambua jukumu kubwa walilokabidhiwa.
Even if the mandate is to build the foundation so that others can come and build the walls and the roof, we will deliver on this mandate. We are passionate, we are determined, and we are going to do the job. I have had conversations with some of the team here already, and there are people who are raring to go. They're just waiting to be released to start doing great things for mental health.
Bodi hiyo pia itashirikiana na vyuo vikuu kote duniani kwenye utafiti na utoaji tiba kwa wagonjwa wenye matatizo ya kiakili kwa njia yenye hadhi. Waziri Kagwe alitoa wito kwa wadau wengine kuungana kwenye jukumu hili muhimu na kuimarisha utoaji huduma za afya za kiakili humu nchini. Hospitali ya Mathari hivi karibuni itahamishwa hadi kipande cha ardhi cha ekari 200 huko Karen. Yusuf Fara, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, tukiangazia sasa masuala ya elimu, ni kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya wasimamizi wa shule dhidi ya kuwafukuza wanafunzi walio na malimbikizi ya karo. Magoha badala yake anawataka walimu wakuu kushauriana na wazazi na walezi wa watoto ambao hawawezi kumudu malipo ya karo. Wakati huo huo, Mahakama Kuu imeagiza kufunguliwa tena kwa taasisi zote za elimu katika muda wa siku 60 zijazo. Jaji James Makau alisema waziri wa elimu Profesa George Magoha alikiuka sheria ya elimu ya kimsingi kwa kuagiza shule kufungwa kwa muda usiojulikana.
We have seen in the mtandao certain children under distress that they were sent home and yet they are examination candidates. This one the government is not going to accept. The government will not accept this. And we are now not asking, but we are directing teachers to ensure that no child who in any case has lost time is sent home to go and lose more time. Even for the private schools, which are private, I think because of the COVID-19, can we agree that you agree to discuss issues of school fees as long as the child is at school and is not losing any more time?
Mtazamaji, kwingineko ni kuwa zaidi ya watu 1000 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 humo nchini baada ya sampuli 10,146 kupimwa. Takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya zinaashiria kwamba watu 17 zaidi wamefariki katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na ugonjwa huo. Hayo yanajiri huku maafisa wa polisi huko Kiambu wakiwatia nguvuni wahudumu 70 wa baa kwa kukiuka kanuni za kafyu.
Wizara ya Afya Alhamisi imetangaza mojawapo ya idadi kubwa zaidi ya sampuli zilizochunguzwa virusi vya korona, ambako watu 10,146 walipimwa, 1459 kati yao wakipatikana na virusi hivyo. Kufikia sasa watu 74,145 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 humu nchini. Nairobi imeongoza kwa maambukizi mapya ikiwa na visa 472 ikifuatwa na Kiambu kwa visa 311, Mombasa 108, Laikipia 63, Uasin Gishu 53, Busia 49 na Kisumu 48. Watu 780 wamebainishwa kupona, ambako 690 kati yao ni wale waliokuwa wakihudumiwa nyumbani, huku 90 wakiwa waliolazwa katika hospitali tofauti. Idadi kamili ya waliopona ni 50,658 huku wagonjwa 1116 wakiwa wamelazwa katika hospitali tofauti, 59 kati yao wakilazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, 27 wakiwa chini ya kipumulio, ilhali 28 wanawekwa hewa ya oksijeni. Hata hivyo, wagonjwa wengine 83 pia wanapokea huduma ya hewa ya oksijeni, 67 wakiwa katika wadi za kawaida, ilhali 16 wamelazwa katika vyumba vya dharura. Wagonjwa 17 zaidi wamepoteza maisha na kufikisha 1330 idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo nchini. Wakati huo huo, zaidi ya wahudumu 70 wa baa huko Kiambu wamekamatwa, wengine wakiwa na familia zao kwa kuhudumu wakati usiokubalika kisheria. Mwenyekiti wa chama cha wenye baa katika kaunti hiyo Richard Kagiri amewashutumu maafisa wa usalama akisema wahudumu waliokamatwa hawakuwa wamevunja sheria kwani walihudumu kwa wakati uliokubalika.
Watu ambao walikuwa na watoto wachanga wamelala katika sel ambazo zimejaa hapa pale Karuri wakiwa na watoto wao ambao walikuwa wananyonyesha, na hizo sel vile zilikuwa zimejaa, hakukuwa na social distancing, na tunauliza tu kama kweli ni baa peke yake inaweza ambukiza corona, na kama kuna mikakati ambayo imewekwa ili police station waweze kuwa pia wameweka social distancing. Hakuna maana yeyote ya watu wenye vilabu kushikwa na kurudikwa kwa magari. Gari moja inabeba zaidi ya watu 70 na kwa sababu ati hawakuweka social distancing wakipelekwa kotini.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, taarifa yake Okware inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini. Kumbuka hapo awali niliweza kukujuza kuwa hii leo ni siku ambayo tunawasherehekea wanaume kote ulimwenguni. Unamsherehekea nani? Unaweza kutujuza ama kuacha hoja yako pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, haswa pale Facebook na Twitter. Na tayari naona wachache washaacha hoja zao pale. Namuona Hakim Hakim, Aston Opeywa, Denox Bruno, Njoro kwa Jahazi, hilo jina lake, Augustine Mwongela, Babakele, wote mnasema mnafuatilia taarifa zetu. Tunarejea na mengi mtazamaji, usiende mbali, kaa hapo hapo.
Hey, holidays. What a time. Ever just look. Hey, Daddy. Hey, I tell you. Drama lives here. How am I junior? You never know what they're learning.
Choose DSTV for only 3999 Kenya shillings, includes HD decoder and dish kit. Whatever your Christmas, it's your moment. And this festive season, itakuwa nzuri zaidi.
When I got the admission letter to Alliance Girls High School, I wasn't excited because my parents weren't employed at that time, so I wouldn't have gone to school without financial support. I heard about the Equity Wings to Fly program. I applied and I was able to get in. They paid for everything, literally everything that I needed. After high school, we were recruited into the Equity Leaders program and we got an internship at the bank and college counseling. I was expecting to go to school in September, But due to the pandemic, we were told that the classes were going to be online. Equity conducted sessions on how to adapt to the new changes and how to maneuver through the classes. I'm also doing the Equity mentorship for the Wings to Fly students who are still in school. After getting into Ashesi University, I was still supported by Equity. Once I finish, I'd like to pursue a master in engineering, and after all that, I'd like to start my engineering company. I'd like also to start an initiative like the one Equity started, to sponsor students through their education, supporting their dreams.
Haya! Mtumishi! Ni wewe?
Ni mimi.
Ulitoa wapi pikipiki?
Mlidhani sitaomoka?
Ni yako.
Hii nduthi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit.
Quickbit?
Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder.
399 shillings.
Quickbit shilingi moja unaweza nunua fridge. Shilingi 2 unaweza nunua microwave. Shilingi 5 unaweza nunua hata gari.
So tupeleke huko hata
Mtu aendi huko.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Na mtazamaji, ikiwa ndio umefungulia runinga yako unatazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza maafisa wa usalama kushirikiana na wananchi katika kukabiliana na visa vya uhalifu, huku akiahidi kwamba serikali itaendelea kuboresha utendakazi wao wa maafisa hao. Rais Kenyatta alisema kuwa ingawa taifa hili linakabiliana na changamoto mbalimbali likiwemo janga la COVID-19, serikali itaendelea kuwekeza katika ununuzi wa vifaa vya kisasa na teknolojia pamoja na kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kiongozi wa nchi aliongea katika makao makuu ya kitengo cha polisi cha mpakani na chuo cha mafunzo cha Kanyonyo kaunti ya Kitui, ambako alizindua rasmi miradi kadhaa ya muundo msingi iliyojumuisha kumbi mpya za mihadhara na kambi za kijeshi, kituo cha mawasiliano na nyumba 60 za wafanyakazi.
I urge you all to continue with the proud tradition of utumishi kwa wote as you serve our nation. Do so with utmost integrity, selflessness, dedication to duty, diligence, and unfailing commitment to the law.
Rais alipongeza juhudi za asasi mbalimbali katika udhibiti usalama wa nchi na akapongeza kitengo hicho cha polisi cha mpakani kwa kushirikiana na taasisi nyingine za usalama na mpakani kupunguza vilivyo visa vya utovu wa usalama vya kuvuka mpaka. Alihimiza sekta ya udumishaji usalama kushirikiana na umma kwenye vita dhidi ya uhalifu ili kupata ufanisi zaidi.
Also urge the various uniformed and disciplined services in our country to deepen their cooperation in pursuit of the shared goal of a better and safer Kenya for all. In doing so, we must remember that the community involvement is critical to mission success.
Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alimpongeza rais kwa uwekezaji zaidi wa serikali katika sekta ya udumishaji usalama.
Since you became president in 2013, the unprecedented changes that we have seen in the security of our country and the level of investment that has gone into the security sector is accurate testament to your level of interest and focus in securing our people, our property, and the country. Your Excellency, you don't just come to our functions perfunctorily just to do a touch and go. I have been witness to how you spend hours on end focusing on matter security and how you pay attention to the minutest detail on the things that we do in the security sector.
Kuhusu maslahi ya maafisa wa polisi, rais alisema serikali inaendelea kutekeleza mipango yenye lengo la kuimarisha hali yao ya kazi na kuishi Ikiwa ni pamoja na upanuzi wa mipango ya bima ya afya na ile ya nyumba.
The government will therefore continue to upgrade the facilities and amenities committed to you as part of our transformative reform agenda for the security sector. Indeed, just this morning we sat in the National Security Council and we approved for additional equipment, especially to our special units like yourselves, for body armor, for vehicles, for weaponry, to ensure that you are able to execute your mandate with the best available equipment being made available.
Rais pia alikagua ujenzi unaoendelea wa hospitali ya kisasa na akaanzisha safari za magari 35 ya kushika doria yaliyotolewa na serikali ya Marekani ili kuimarisha juhudi za kukabiliana na ugaidi humu nchini.
Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Cooperative ilipata faida ya shilingi bilioni 9.8 katika kipindi cha miezi 9 ya kwanza mwaka huu, kiasi ambacho kilipungua kwa asilimia 10 kutokana na kutolipwa kwa mikopo kufuatia janga la COVID-19. Benki hiyo ilinakili ongezeko la asilimia 90 ya mikopo ambayo haijalipwa, ambayo kiwango chake kiliongezeka kutoka shilingi bilioni 2.1 mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 4 mwaka huu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Benki ya Cooperative imetangaza kupungua kwa asilimia 10 faida yake baada ya kutozwa ushuru hadi shilingi bilioni 9.8, hali ambayo benki hiyo inasema imesababishwa na kutolipwa mikopo kutokana na janga la COVID-19. Afisa mkuu wa kundi la benki hizo Gideon Muriuki kwenye taarifa alisema kwa uzingativu wa changamoto ambazo biashara na familia zinakabiliana nazo kutokana na janga hilo, kundi la benki hizo limeratibu upya muda wa ulipaji mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 46 ili kuwasaidia wateja walioathiriwa na janga la COVID-19. Zaidi ya asilimia 90 ya huduma za benki hiyo sasa zinatolewa kwenye mifumo mbadala ya huduma za benki. Wakati huo huo, wakulima wa miwa wanahimiza serikali kuanzisha mashauri ya kuongeza muda wa mkataba wa kinga katika sekta ya sukari kutoka kwa shirika la soko la pamoja la mataifa ya kusini mwa Afrika COMESA, lakini ipunguze uagizaji sukari hadi kiwango cha juu cha tani 350,000 kila mwaka. Wakiongozwa na muungano wa kitaifa wa wakulima wa miwa, wanasema wakulima huenda wakapata hasara kwenye ushindani usiofaa baada ya mkataba wa sasa wa shirika la COMESA kukamilika katika muda wa miezi 3 iwapo muda huo hautaongezwa.
If the sugar that comes from out now has to come without any restrictions, it means in the end there will be no production, and there will not be safeguards for farmers. The prices of sugar will be depressed and the sugar industry definitely will be killed.
Mwishowe, Wizara ya Viwanda na Biashara inatekeleza mipango kadhaa ambayo itaimarisha uwezo wa utengenezaji bidhaa humu nchini ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka humu nchini ya bidhaa kufikia mwaka 2030. Wizara hiyo inawahimiza watengenezaji bidhaa wa humu nchini kuimarisha utengenezaji bidhaa na pia kueneza ile kauli mbiu ya Nunua Kenya, Jenga Kenya ili kuwezesha kununulia bidhaa zaidi zilizotengenezwa humu nchini. Watengenezaji bidhaa hata hivyo wanasema gharama ya juu ya nguvu za umeme huenda ikazuia kuafikiwa kwa ndoto hii.
Our mission as a ministry to ensure that we have done sufficient or enough manufacturing or industrialization to meet our local demand so that we can substitute the imports with locally manufactured items. That is our target.
Support the manufacturing, there's one main point. In the first place, you have one main challenge is power. When the power bills comes down, definitely we can make profits.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, na kwenye spoti ni kuwa timu ya Wazito FC inayoshiriki ligi kuu humo nchini imezindua rasmi Francis Kimanzi kama mkufunzi mpya wa kilabu hicho konradi wa kilabu hicho huku kikijiandaa kushiriki ligi kuu ya soka humo nchini msimu wa mwaka 2020 2021. Kimanzi aliyefuzu ama aliyeifunza Harambee Stars hapo awali anachukua mahali pake Fred Ambani aliyetimuliwa pamoja na safu yake ya ukufunzi iliyowajumuisha Salim Babu na mkufunzi wa walinda lango Elias Otieno.
Francis Kimanzi aliyeng'atuka kutoka timu ya taifa ya Harambee Stars hivi majuzi atasaidiwa na naibu wake John Kamau aliyekuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20.
We want to bury this idea that we are a team that coaches come in and go. That is why we have firmed up on Francis Kimanzi, because we believe in terms of his experience and where he has come from, national team status, a team leader, we believe that he's the best person to drive the larger Wazito dream forward.
We saw the good work he did with the Mathare Youth Sports Association, which today still leads in youth development programs around the country, both in players and in coaches. It's difficult to go around the country and to find one out of 5 players who didn't go through the Mathare Youth Sports Association.
Kamau amezifunza timu za Thika United, Posta Rangers, KCB na timu ya Talanta. Aidha, Samuel Koko ameteuliwa kuiongoza safu ya ulinda lango. Kimanzi ambaye amezifunza timu maarufu humu nchini kama vile Mathare United, Sofapaka na Tusker ataanza kampeni yake ya ligi kuu ya msimu ujao dhidi ya Kariobangi Sharks tarehe 29 mwezi huu kabla ya kuchuana ugenini dhidi ya Mathare United tarehe 5 Disemba.
It wasn't a new and easy decision because it's always very difficult, very difficult because of the culture of the club and what I need as an individual. But at least after 1 or 2 weeks of trying to get things together, we managed to come in, as one team in a full agreement with a common objective. It's just a simple objective whereby we want to get the team in some winning formula. So we don't know how to do it at the moment, but we'll see after we meet the players. And if we can get some feeling that we can bring some competition to win, or to be another force also in the league is very important, to make sure at least we are capable of developing players and getting players to achieve what they want to. They have some dreams and we can walk them through those dreams only when we are capable to do that. And I believe we have a technical bench that can get the players realize what they want to do and where they want to be.
Aidha, Wazito itachuana na Sofapaka tarehe 9 mwezi ujao, kisha imalize udhia dhidi ya Ulinzi Stars tarehe 13 kabla ya kujitosa ugani dhidi ya KCB tarehe 26 mwezi ujao. Timu hiyo itanuia kuandikisha matokeo bora msimu huu baada ya kumaliza katika nafasi ya 13 msimu jana, ambapo ligi ilisitishwa mapema kwa sababu ya janga la COVID-19.
Na mtazamaji, na kufikia hapo ndipo tunatia kikomo kwenye darubini ya Channel 1 hii leo. Naona wengi tumekuwa mkifuatilia taarifa zetu pale Twitter, namwona Alex Tonui, vile vile Lumbasio Holman anasema alikuwa akifuatilia taarifa zetu pale Facebook. Naona wengi, namuona Emmanuel Emuhaya Imelda anasema anamsherekea mume wake sweetheart wake leo ikiwa ni siku ya wanaume kote ulimwenguni. Vile vile namuona Benjamin Muithi, Mutisia Benson na Joseph Butorire ambaye anasema atazama akiwa Kampala, Uganda, na Janet Chitechi. Mtazamaji, tunasema shukran za dhati. Nimekuwa wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Tilio Marco anakuletea hali ya hewa. Kuwa na usiku mwanana.
Ni wakati mwingine mtazamaji, tunapoungana nawe kwenye utabiri wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Jina langu ni Tilio Marco na maeneo ya Eldoret ndio baridi zaidi. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 11.
Maeneo ya magharibi ya nchi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya Kisumu na maeneo ya Kisii. Maeneo ya Nairobi na baadhi ya sehemu za kati kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kericho, Kisumu na vilevile Kakamega. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 34 katika maeneo ya Mandera, nyuzi 36 katika maeneo ya Lodwar na Nairobi kutanakili kati ya nyuzi 26 na 17. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Help us realize our potential. Yeah.
Lion of Judah, my trust is in you.
Jumapili.